Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Ninakualika kwa moyo mkunjufu ambapo leo tupo maeneo ya Kiluvya kwa Komba. Wewe ambaye hauja subscribe, basi ninakuomba uweze kusubscribe, like, comment na hata kushare. Basi tukiwa Kiluvya kwa Komba, mstaafu wa jeshi analalamika kuvunjiwa nyumba yake. Sababu ni ipi? Basi utamsikia mzee huyu anayefahamika kwa jina la Ng'ombe akizungumza moja kwa moja. Hata hivyo, WEMU Online TV imelazimika kumtafuta anayelalamikiwa na mzee Ng'ombe ambaye ni Bwana Januarius Sebastian Maganga ambaye amefunguka mengi mazito, lakini mwisho akaishukuru mahakama kumtendea haki katika kutafuta haki kupitia kesi hiyo ya eneo la kiwanja.
Huu na ulemavu huu nilipewa mimi kama serikali, naiomba leo naongea kwa uchungu, mimi sikuwa mlemavu. Naomba mama yetu anayeongoza ndani ya nchi hii anaitwa Samia, rais, waziri mkuu na vyombo vyote husika. Januarius Sebastian Maganga ni mnyanyasaji. Wewe haiwezekani mtu nimekaa na shamba nimemtunzia, leo anakuja kunibombolea nyumba kama hii. Ina thamani gani nyumba? Inazidi milioni ngapi? 20 au 30. Ilikuwa na vyumba 6. Ameruhusu hawa jamaa wa hawa option adili amekuja kuvunja nyumba yangu. Kama unavyoiona hii nyumba, hii nyumba ilikuwa nakaa na watoto wangu. Choo kile pale nimefukiwa. Na najua mimi naishi na watoto na mimi mwenyewe. Mtu yoyote duniani hapa hawezi kula chakula akatapika, lazima aende chooni. Mimi ni askari mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na nilikuwa makao makuu ya jeshi. Nimestaafu kwa raha, tena si kwa kashfa. Leo nakuja kunyanyaswa hapa. Nikikwambia mwandishi wa habari, twende ndani mwangu nikakuonyeshe eneo niliyokuwa najisaidia. Mimi naomba serikali iingilie haraka iwezekanavyo. Kabla sijachukua lingine, mimi nilikuwa mtumishi wa serikali. Mimi najisaidia kwenye ndoo. Na naomba mchukue hii. Naomba mchukue. Mkapige picha na ile ndoo inayosaidia. Nataka leo mchezo uishi. Muone ipo ndani. Na leo kama mnavyoiona nyumba hii amebomoka. Mimi nchi nimetumikia, kwa nini nanyanyasika kiasi hiki? Nini kitu gani nilichokifanya? Kwa hiyo mimi naomba msaada wa serikali. Kesi na miaka 14. Hii familia hao wote nimelala nje kama mlivyoona hivi vyombo unaviona,
Tumelala nje.
Vitu gani vilivyoathirika?
la ni vingi sana, vingi mno. Sababu kama unavyoona, unaona ndoo hii hapa. Hii ya kwanza naomba ipigwe picha.
Endelea, tutapiga picha.
Hii ilikuwa ndio choo yangu. Baada ya choo kila amekifukia. Nina miaka naye humu najisaidia leo na mwaka wa kama sikosei kama sio 7 8 najisaidia humu.
Kwa jina naitwa Mariam Ahmadi Ng'ombe. Hili swala linatutesa muda mrefu sana. Yaani tumeteseka nalo mpaka sasa tumechoka. Kwa sababu kesi toka 2011 mpaka sasa hivi. Watusaidie sisi tutaishi vipi na tutalalaje? Baba alivyo ndo kama hivyo mlemavu, mimi mwanae mmoja mlemavu, japo wengine wazima, mama yupo. Kwa hiyo tunahitaji msaada wao, tusaidie haraka sana kuhusu swala la nyumba.
Mimi ni mjumbe wa eneo hili shina namba 5. Niliporudi kazini nikakuta nyumba ya raia wangu imebomolewa. Katika kuuliza, aliyobomoa ni Bwana Januarius Maganga. Kwa maelezo, ana kesi yao ya mgogoro, lakini mgogoro huu sina uhakika umeisha au hujaisha. Wanaojua sana ni viongozi wangu wakubwa wakati ya kata na kijiji, lakini mimi ni mawazo yangu najua mgogoro bado Upo unaendelea. Kinyume cha hapo tena maelezo hapo sina, nikaamua mimi nikae niwaulize hawa na nikatoa mawazo. Nilirudi tena mchana huko kazini, nikasema mimi nipite mitaani niwakusanye wananchi wangu wengine, mwenye kujisikia uchungu, tupite na daftari tupate hata shilingi 100 100 tumpe mwenzetu nimsaidie maisha ya kula kwa siku mbili tatu.
Labda nini wito wako sasa kwa watu wa jamii kuhusiana na kitendo hiki?
Wito wangu kwa jamii, kitendo hichi hata mimi nakikemea. Kwa sababu gani? Kama kulikuwa na kesi, kesi ina mwisho wake, na mwisho wake kuna hukumu. Hukumu yake ingetokea tungepewa sisi wote taarifa kusema bwana, hapa huyu bwana kashindwa, tarehe fulani tunakuja kufanya ubomoaji, watu wote tungejua na hata viongozi wote naona wangekuwepo, lakini sina uhakika kama makaratasi alifika kwa wakubwa zangu au vipi. Lakini kwangu mimi hajanifikia hata karatasi moja la kuonyesha huyu bwana ameshinda au analeta notisi za kubomoa.
Unadhani zile michango midogo midogo ya majirani itafanya waishi vizuri katika eneo katika siku za mbili tatu?
Kisheria kweli haiwezi kaishi, manake jirani yenyewe sasa hivi na watu kila mmoja kweli kachoka. Taasisi mbalimbali inayoguswa na huyu bwana Ahmad Ng'ombe, tunaomba michango yao, wenye kujisikia uchungu atusaidie kutuletea michango yao ipitie eza kwa mwenyewe Ahmad Ng'ombe. Namba yako ya simu ngapi ngapi?
06
06
56 48 23 13
56 48 23 13. Na namba nyingine kwa mwenyewe mjumbe 0753 50 39 17. Tunaomba mtu yoyote atajigusa katika Tanzania yetu basi tumsaidie huyu mzee asukume maisha yake. Maana hapo alipo ni kwanza kilema, hajiwezi kulima wala kwa vyovyote.
Kinachonishangaza ambacho mimi sijui kwa kweli, akiniambia ni sehemu ya ardhi mimi nakataa, akisema kitu chochote nakataa, labda kuna jambo lingine. Kwa kweli hapa katika eneo hili amepewa kihalali na mama yake na serikali inajua. Sasa huku kuvamia ilikuwa kuwaje? Yeye kama mtu amevamia kwako anajenga mpaka nyumba inafikia kiwango hicho, kweli hapo kuna nini? Sasa na kesi kama hii inafika miaka yote hiyo, mimi katika haki za kibinadamu na utawala bora, mtu anakuja anafukia choo kwa muda wote huo, huyo mtu kweli anatufaa hapa? Kwa dhati kabisa, mimi nasema kutoka moyoni, haiwezekani hiyo kesi ndogo kiasi cha namna hiyo ikafikia siku zote hizo, miaka yote hiyo 14 kama anavyosema yeye.
14.
Baada ya kumsikia mzee Ng'ombe, moja kwa moja sasa ni kuunganishe na Bwana Sebastian Maganga ambaye amefunguka mazito.
Kwa jina naitwa Januarius Sebastian Maganga, ni mkazi wa hapa Kiluvya kwa Komba. Familia yetu hususani mama yangu alinunua ili eneo kwenye miaka ya 73.
Kulikuwa na mgogoro wa ardhi.
Kweli kulikuwa na mgogoro wa ardhi. Sehemu ya eneo langu ilikuwa nimevamiwa na aliyekuwa jirani yangu.
Mhm.
Nikisema alikuwa jirani yangu ni kwamba alikuwa na eneo lake halali na eneo langu, lakini ghafla mwaka 2005 alipostaafu akaamua kuvamia eneo langu kama robo heka na kujenga nyumba yake haraka haraka.
Mhm. Mhm.
Baadaye alinipeleka kwenye mabaraza ya ardhi ya kijiji, kata, wilaya hadi mahakama kuu akidai kwamba lile eneo alilovamia ni la kwake halali.
Mm.
Lakini kadiri kesi ilivyokuwa inaendelea iligundulika huyu bwana alikuwa ametengeneza hati feki, amefoji, na aliweza kufanya vile kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa serikali ya kijiji.
Mm.
Kwa hiyo aliweza kupata sahihi yangu kwenye dokumenti zingine ambazo zilikuwa hazihusiani na yeye kuvamia lile eneo. Aliweza kufoji hizo dokumenti na kuzipeleka mahakamani, ambazo mahakama iliamuru zipelekwe polisi kwa ajili ya uchunguzi, na matokeo yalikuja kwamba hizo dokumenti zilikuwa ni za kugushi. Baada ya kesi kuendelea kwa muda wa miaka 18 takribani, ilifikia tamati mwezi Julai Mwaka huu tarehe 31 kwa hukumu iliyonipa ushindi na kumwamuru yeye aondoke kwenye eneo langu na kunikabidhi.
Mhm.
Hakutaka kukabidhi kwa hiari, hivyo Baraza la Ardhi la Wilaya ya Kibaha lilimteua dalali anaitwa Adili, na yeye kwa kufuata taratibu zote aliweza kumuondoa mvamizi huyo na kubomoa jengo lililokuwa kwenye eneo langu na hatimaye ameweza kunikabidhi eneo kwa nyaraka hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana mahakama, baada ya muda mrefu imeweza kunitendea haki na nimeweza kupata eneo langu ambalo liliniletea matatizo mengi sana katika kulipata hilo eneo.
Mhm.
Nilijikuta nikizushiwa kesi ya ujambazi na nilivamiwa na polisi nikapelekwa kituoni kama jambazi kweli, mpaka ilipokuja kujulikana kwamba hii ilikuwa ni uzushi ili niweze kupotea, kufariki na yeye aweze kujimilikisha eneo hilo na kudhulumu mali ya watoto wangu.
Mhm.
Labda nini wito wako sasa kwa baadhi ya watu ambao wanavamia maeneo ya watu ya wengineo wale?
Wito wangu ni kwamba kila mtu kwa kweli apambane kadiri ya uwezo wake, akanunue eneo lake. Maeneo yapo, tunaambiwa sehemu za Mlandizi huko inapatikana eka hata kwa 200,000 Chalinze huko, kuliko kwenda kuvamia ardhi ya mtu ambaye ameipata kihalali kabisa. Ni kupotezeana muda, kupotezeana gharama. Labda ningekuwa na maendeleo mengi zaidi kuliko kujishughulisha na kesi hiyo kwa muda wa miaka 18. Kwa hiyo hili liwe ni fundisho kwa watu wengine. Utapoteza muda, utadanganya kwa muda tu, lakini haki ya mtu haipotei. Mungu anasimamia, kila mtu atapata haki yake. Na hii imenifundisha kwamba watu wengi sana waliopoteza mali zao si kwamba hazikuwa zao kihalali. Kuna watu wamejifunza mbinu nyingi sana mahakamani kama kwa maslahi kivuli, ili kuweza kuidanganya mahakama na kuweza kupata mali ambayo sio halali.
Mm.
Lakini mimi nashukuru baraza lilikuwa makini sana, lilifuatilia nyaraka zote, likatembelea eneo na mvamizi alishindwa kuonyesha kwa nyaraka halali na wala alishindwa kuonyesha eneo lipi ambalo alikuwa amevamia. Kwa hiyo mimi nilipata ushindi huo, nashukuru sana na nimefurahi kurudisha ardhi yangu.
Kwa hiyo na ile nyumba tayari imeangushwa.
Ile nyumba tayari imeshaangushwa na mvamizi ameondoka.
Mhm.
Kwa kweli wakati mwingine nimejifunza kwamba mahakama inapofuata hizi sheria, yule mtu ambaye ana haki, ikifikia haki imetendeka, hata mwenyewe anaona aibu kukaa eneo hilo.
Mhm.
Kwa hiyo amekimbia kabisa, na alijaribu kukusanya watu wengine, wanakijiji na watu wa mtaani, kuonyesha kwamba amedhulumiwa, lakini baada ya muda watu wanajiuliza, hili si tendo la kawaida kuweza kumhamisha mtu na kubomoa nyumba, lazima kuna walakini, hakuna mtu aliyeonewa.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu sana kwa hilo.
Naona pia mezani na hapo kuna dokumenti nyingine, hizo ndio za kesi pia.
Hizi ni dokumenti na dokumenti za uhalali wangu wa eneo hili, ni pamoja na hati iliyotolewa na Wizara ya Ardhi, lakini pia kuna dokumenti nyingi sana za mahakamani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna wito, nimeitwa mara nyingi mahakamani, na ikumbukwe kwamba sio mimi niliyempeleka huyu mvamizi mahakamani, ni yeye alinipeleka mahakamani.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mdaiwa na kesi ikamgeuka. Nilikuwa na ushahidi usio na shaka kwamba eneo ni langu, na yeye alishindwa kudhihirisha kwamba eneo ni lake.
Mhm.
Alidai kwamba eneo hili alipewa na marehemu mama yangu, na madai haya yalikuja baada ya mama kufariki, akijua kwamba marehemu hawezi kufufuka na kusema ukweli kuhusu hali halisi. Lakini vielelezo vilieleza, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa mjumbe wa serikali ya kitongoji. Kwa hiyo wakati narasimishwa ili eneo, yeye alikuwa kama shahidi, lakini kwa kujua ukweli huo akatumia mwanya huo naye kujitengenezea karatasi inayofanana na ile ambayo mimi nilipewa na marehemu mama yangu.
Mhm. Na mama yako mlimzika wapi?
Mama yangu alituhusia kumzika hapa hapa.
Mhm.
Amezikwa hapa hapa na baba yangu naye amezikwa hapa hapa. Kuna ndugu wengi, kaka zangu amezikwa hapa hapa, na siku moja ukisikia na mimi nimefariki, eneo linajulikana, nitazikwa hapa hapa.
Aisee, pole pia kwa misiba hiyo mizito.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo pamoja na makaburi kuwepo eneo hili hakuogopa.
Hakuogopa, aliomba mahakamani, alikuwa na hukumu feki Ambayo ilienda kuikazia. Moja wapo la ombi lake ilikuwa ni kuyafukua makaburi ya wazazi wangu na kuyaondoa katika eneo. Ikumbukwe kwamba alikuwa anadai si tu eneo alilovamia, eneo langu lote hili alikuwa anadai kwamba ni lake. Kwa hiyo kuna karatasi za mahakamani akiomba hata makaburi yaondolewe.
Mtazamaji, basi tuko na Sebastian Maganga. Baada ya kuyasikia haya na sisi kama wanahabari kujiridhisha, walau tupitishe katika maeneo hayo, au sio?
Asante sana.
Tuone na makaburi.
Haya, asante.
Lakini kabla ya kwenda huko, namuona mzee hapa ni jirani yako eh?
Huyu ni mzee wangu kwa sasa hivi, nikwambie ni mzee wangu na ni mzee wangu kwa sababu ni mtu pekee ambaye hakutaka kusema uongo. Yeye amefika hapa miaka ya 70 na anajua nani alikuwa hapa, anamkumbuka marehemu mama yangu. Huyu mvamizi wangu anakuja, yeye anamuona, amempokea. Kwa hiyo huyu ni mzee ambaye anajua hali halisi ya eneo hili, wapi ni kwa nani na wapi si kwa nani.
Basi mtazamaji, moja kwa moja tutakupeleka kwa mzee wake Sebastian Maganga.
Mimi naitwa Rashid Msimbe Chilusungu, mtu wa kutoka mkoa wa Morogoro.
Mzee Chilusungu. Ndiyo mzee wangu, ehe.
Mimi eneo hili nalifahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kabla sijamfahamu huyu mdogo tu, nimeanza kumfahamu mama yake mzazi na ndugu zake waliokaa hapa. Na eneo lililokuwa lenye mgogoro sio eneo aliyokabidhiwa na mama yake, ni eneo aliyolinunua kutoka kwa dada yake Esteria Sebastiani Maganga wakati anakabidhiwa hili eneo kubwa na familia yake. Na eneo hili aliyokabidhiwa liko ndani ya seng'enge, haliwezi likavamiwa na mtu yoyote, ila sehemu iliyokuwa pembeni iliyopakana na mvamizi, wamepakana Januari Sebastiani Maganga na huyo mvamizi. Wakati mvamizi anaweka msingi pale, huyu yuko mjini kwenye shughuli zake, aliwahi kumzuia, bwana wewe usiweke msingi huo. Alivyorudi kwenda mjini akajenga haraka haraka. Kujenga haraka haraka, eneo lake yeye aliuza mara mbili. Badala ya kumuuzia mtu wa pili, ikabidi hela za amrudishie mtu wa kwanza. Sasa huku alikovamia kuchimba choo kugumu, kule alikokuwa anategemea mwenyewe kachimba choo, kafunga seng'enge. Sasa kila kitaka mvamizi kujenga choo huku kunakataliwa, atapitia wapi? Aliwahi kwenda mpaka kwa DC Kisarawe, mimi nyumbani kwangu hakuna choo. Akatumwa katibu tarafa, akafika mpaka hapo. Kufika hapo mimi alinikuta, walikuja kikundi tu, mimi hapo nilikuwa mzee, mimi nikaulizwa, nikaelezea vizuri tu. Badala ya kueleza, katibu tarafa akasemaje, ngojeni twende Chemba. Kwenda Chemba, lile grupu liliokuja wapenzi wa huyu mvamizi, mimi walinikataa nisiende huko. Wakasema sisi huyu hatumtaki, huyu atampendelea huyu. Mimi nikamwambia kama mnitaki hapa, si mmenikuta nimekaa? Kwani mtu anazuiliwa kwenda kusikiliza mahakama mahali kokote? Basi nyie nendeni. Wakaenda huko, waliporudi yule katibu tarafa akawa anatoa uamuzi. Mimi nikamuita nikamwambia, bwana, kwenye hadhara pale pale, unajua katibu tarafa ni neno kubwa hilo. Wewe kwa nini unachukua uozo wa hawa watu wenzako waliotangulia? Wewe na wewe ni mtu mkubwa, unachukua na kwenda huko na kuja hapo toa uamuzi. Kesi ikiwa mahakamani inatolewa tena uamuzi, si unangojea uamuzi? Wewe DC alikutumaje? Si uje hapa uchukue nyaraka za huyu na za huyu usome, ufanye photocopy umpelekee, ende akazione. Leo wewe unakuja kuhukumu, ni sahihi au hukuagizwa hivyo? Yule katibu tarafa alinijibu akaniambia, ulivyozungumza ni hivyo hivyo. Hakuendelea tena, akawaambia mimi naondoka. Alipoondoka sasa matusi, anatukanwa huyo. Ye mtu na mkewe wakamtukana, wakamtukana. Nikamwambia bwana wewe, twende zetu. Tukaingia ndani mpaka hadi sasa hivi tulikofikia. Mimi ndivyo ninavyolifahamu eneo hili. Eneo ni la kwake sahihi kabisa. Naiambia jamii mara kwa mara, usikubali la kusimuliwa, kubali kuona. We huwezi ukapewa kitu bila hata jirani kujua, ajue mjumbe na mwenyekiti. Na mtu anapokabidhiwa mali yake, wewe ndo shahidi, alafu wewe unakuja kugeuka unasemaje, nimekabidhiwa mimi. Hata kwenye hizo hati Wakiangalia wewe wakati anakabidhiwa huyu, wewe shahidi. Sasa unageuka unasema umekabidhiwa wewe. Hayo ni maajabu. Watu wajaribu kujifunza kuwa mali ya mtu ni mali ya mtu, haipotei mpaka milele. Wewe fanya na lolote utakalolifanya hapa hapa duniani litakwisha. Mambo mengi kayafanya huyu mvamizi, kampeleka gerezani kumsingizia yeye jambazi, na palikuja paliwaka moto, defender lilikuja lilipiga, Mungu tu ndo kamnusuru. Sasa kama Mungu kamnusuru, hata huyu mvamizi mnamuona anapita anachechemea, hayo ni madhambi yake. Kahukumiwa mahakama ya Kinondoni, amewekwa ndani, ndo matokeo yake hayo, kapala hizi ndani.
Umeona ushahidi wa mahakama kumpa ushindi Bwana Sebastian, umeona hukumu?
Mimi nimeuona na mimi ndo nilikuwako ana kwa ana mwanzo mpaka mwisho.
Umeona hukumu?
Kwenye hukumu nimeiona na mimi ndo shahidi wenyewe. Muda mwingi huo wote watu walikuwa wanaogopa, lakini mimi bila woga nikaona mimi mtu wa Mungu lazima nijitoe. Kufa kupo na Mungu yupo anawaona watu wake.
Imeshafanyiwa matengenezo, imefanyiwa matengenezo, kwa hiyo hauwezi kuona kitu chochote, lakini kimsingi mlango ulivunjwa na madirisha yote upande huu yalipigwa risasi kama ulivyoona zile picha ambazo ni za kumbukumbu.
Aha. Kwa zile picha umewekea wajukuu zako.
Zile nimewekea wajukuu zangu,
Siku ukiitwa babu nawe
unaonyesha kwamba dunia ina mengi, dunia ina mengi. Sasa eneo hili kimsingi pia ni malalo ya familia.
ile hapa.
Hapo mbele utaona makaburi ya wazazi.
Aha. Basi mtazamaji, twende kwenye hayo makaburi anayoyaelezea.
Sawa sawa.
Ehe. Tuyaone makaburi ya ndugu zake Sebastian Maganga.
Sawa sawa. Ongeza Januari Sebastian Maganga. Januarius. Januarius.
Januarius.
Au ukitaka unaweza kukatiza tu January.
Ehe.
Huyu ndio mama aliyenunua ili eneo lote.
Aha, huyu mama hapa.
Huyu mama namuona. Mama Maganga
Amefariki 2011.
ndio.
Huyu ndio mama yake Maganga.
Maganga.
Aha.
Amefariki 2011.
Kuna makaburi mengi hapa.
Na hili la marehemu baba yangu.
Ah, hili la mzee wako eh.
La mzee. Nafikiri naye picha yake ipo.
Aha. Ah, ya mzee ipo kumbe picha.
Picha yake ipo.
Aha. Mzee alifariki muda kidogo.
Mzee fariki muda.
Muda kabla ya wote.
Alafu na kaburi la kakaangu.
Aha.
Huyu ni watatu kuzaliwa.
Huyu kaka yako watatu kuzaliwa.
Anaitwa Fidelis.
Ah, Fidelis.
Fidelis Maganga.
Jina lako nashindwa kulitamka vizuri.
Januari Sebastian.
Wewe ita tu Maganga.
Tuite tu Maganga.
Ite Maganga ni jina langu.
Naona kaburi jingine hapa.
Hili kaburi dogo dogo, huyu ni mjukuu.
Aha.
Mjukuu huyu mjukuu wetu.
Mjukuu wa mama sasa. Aha.
Actually ni kitukuu. Kwa sababu mjukuu ni huyu hapa.
Aha.
Huyu Sebastian Ndole Maganga, huyu ndio babake huyu.
Aha. Ah, babake huyu mtoto ambaye amelala.
Baba naye alishafariki.
Aha.
Hapo kuna kaburi la mama mkubwa.
Ah.
Huyu wa kwanza kwa upande wa kina mama amelala.
Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Adriana.
Adriana Gengele.
Adriana Kagengele.
Ah, Kagengele pale imefutika kidogo.
Imefutika.
Ehe.
Alafu pale ni mtoto wangu yule, ni mtoto wa mdogo wangu.
Lile la mwisho. Yule pale mwisho.
Anaitwa Brian.
Anaitwa nani?
Brian.
Brian.
Yeah.
Ah.
Anaitwa Brian.
Aha.
Kwa hiyo unaona utaratibu kwa wanafamilia, kila anataka kuzikwa hapa, basi kuna kikao cha familia kila mwezi wa 12.
Poleni sana.
Kwa hiyo aidha ufanye maandishi au utamke mbele ya nani ya kikao.
Ya kikao kwamba usizikwe huko.
Kama uzikwe au usizikwe.
Aha.
Hamna anayelazimishwa.
Aha. Mtazamaji, baada ya kutoka hapo kuna geti ile hapa sasa. Twende kwenye hiyo nyumba ambayo alipewa amri na mahakama ya kuvunja kwa sababu ni eneo lake kihalali. Moja kwa moja twende nje.
Hili ni Eneo langu ambalo pia lilikuwa limevamiwa ili yote mpaka na hii nyumba unaoiona.
Hili hapa. Ehe. Ni eneo lako.
Ni eneo langu, huyu bwana alijenga kibabe tu, mimi nikiwa naishi mjini, basi alijenga tu haraka haraka. Dalali wa mahakama ameivunja kwa amri ya mahakama.
Imevunjwa kwa amri ya mahakama.
Mvamizi kakimbia, kaondoka na vitu vyake. Kwa polepole nitaweka uzio sasa kwenye eneo langu.
Ambayo ni eneo pia la familia kama ulivyoonyesha makaburi hayo hapo.
Ndiyo.
Ehe, na mmeweka fence kabisa ya senyenge, si ndio?
Ndiyo tumeweka fence.
Sasa lakini kwa nini huyu alivamia? Kwamba alikuwa ni rafiki, alikuwa analinda eneo kabla hamjahamia huku.
Hapana, huyu eneo lake lilikuwa ni hilo hapo, unapoona hiyo nyumba ilipo.
Kule.
Huyu alikuwa jirani yangu, eneo lake ni lile pale.
Aha.
Kaingia kwenye eneo langu, kwa hiyo yule jirani kule aliweka fence kuonyesha kwamba lile eneo ni la kwake.
Ni lake.
Kwa hiyo alivamia baada ya kuuza eneo lake mara mbili.
Aliuza.
Aliuza.
Oho.
Hatuelewi kilichoendelea kichwani kwake. Mimi kwangu ni muujiza, mtu anaacha eneo lake anavamia eneo la mtu mwingine na kuanza kutengeneza hadithi. Nafikiri ni ubabe, na kwa vile alikuwa ni mwanajeshi mstaafu, akasahau kwamba yuko uraiani, kuna sheria na taratibu, akaamua kutumia mabavu kama yuko uwanja wa vita. Kumekuwa na vitendo vinavyoashiria ushirikina. Kumefanyika hapa maziko, alimfikia paka hapa akiwa na sanda, na humu paka mwenye sanda na humu njiani humu kuna imepita hizo miasho humu, kuna mbuzi kadhaa wamezikwa kwenye hiyo njia unaiona.
Paka mwenye sanda humu. Ehe. Mle kwenye hiyo miasho kwenye kibarabara kile
Kuna mbuzi kadhaa wamekuwa wakizikwa, lakini matukio ya kutupiwa kinyesi cha binadamu hapa hayo yamekuwa ya kawaida kwenye makaburi wakati huyu mvamizi bado yuko hapa.
kwenye makaburi. Anapenyaje?
Anarusha si kwenye fence tu huyo paka.
Na huyo paka au ulikuwa huna geti lile pale?
Wakati huo geti lilikuwa bado.
Ehe, paka mwenye sanda.
Akaja kufikia paka na tuligundua kwa sababu kulikuwa na wapangaji wake wawili, waliona vile vitu, lile tukio liliwashtua na walisikitika sana.
Nye mligunduaje? Ehe.
Kwa hiyo walipohama wakatupa taarifa kwamba vitendo vya baba mwenye nyumba yao kwa kweli vinatisha.
Poleni.
Asante sana.
Karatasi mbili hizo ni nini?
Hii hapa ni karatasi ya mvamizi ambayo ni ya kugushi.
Aha.
Hii hapa ni ya kugushi. Ni photocopy. Hii ni karatasi yangu ambayo ni halisi.
Hiyo ndio original yake.
Hii ndio original. Kama utaweza kuzoom vizuri utaona yeye alikuwa pia ni mjumbe wa serikali ya kitongoji. Kwa hiyo alitumia fursa hiyo kuchukua maneno yanayofanana na hii ili kutengeneza ya kwake.
Ulijuaje kama hiyo ni feki?
Hii ilijulikana feki moja kwa sababu mimi sijaandika, huku kuna sahihi yangu.
Aha.
Hii document mimi sijaandika, lakini tulienda polisi kwa ajili ya taarifa ya uchunguzi wa kitaalamu.
Aha, ehe.
Na tukapata ripoti kwamba hii ni ya kutengeneza.
Lakini original ni hii hapa.
Original ni hii, unaona. Na unaona hata miandiko inatofautiana.
Ehe.
Zote zimeandikwa tarehe 1, tarehe 19 mwezi wa kwanza.
Lakini hii hapa maandishi yake yana space.
Yana space.
Ehe.
Haya ni ya kutengeneza.
Tofauti na haya.
Yeah.
Aha.
Mtu kuangalizia shamba sijui alime lime afanye usafi, unajitengenezea matatizo makubwa. Kwa sababu kuna sheria fulani inasema mtu akikaa miaka 12 bila kusumbuliwa anaweza kukabidhiwa hilo eneo. Akikaa miaka 12 bila kusumbuliwa. Bahati nzuri mimi alipovamia tu tumeanza kusumbuana mahakamani miaka 18. Lakini ikikukuta kwamba imepita miaka 12 hujafanya lolote, mahakama inaweza kumkabidhi hilo eneo. Kwa hiyo ni afadhali uweke fence au uweke alama zako hata beacons kuliko kuwapatia watu walime. Wanakuwa na kufahamu sana, wanakaa wenyewe wanatengeneza tu kwenye mawazo yao kwamba huyu mtu hii ardhi haitaki, na hasa kama ameona sehemu nyingine ambayo ulikuwa unaishi. Unaona huyu bwana kwa sababu aliweza kufika nyumbani kwangu Mikocheni, ukiona unaishi kwenye mansionette, Anasema huwezi kuja kukaa kijijini kabisa.
Kijijini.
Kwa hiyo tu yeye anakupangia, anakuwekea kwamba wewe ni wa hadhi fulani, wewe ni wa mahali fulani, huku hakukufai.
Mm. Mhm.
Kumbe kila mtu anatamani kuishi kijijini, kila mtu anatamani kuishi kwenye eneo kubwa lenye upepo kama mnavyoona.
Mm.
Majirani na sisi wa Tanzania tunapenda mahakama za mtaani.
Mm.
Mahakama za mahakamani hatuendi. Kwa hiyo mvamizi alikuwa akitoka mahakamani anatengeneza mwenendo wake wa kesi, sio ule uliokuwa mahakamani. Na haijawahi kutokea hata jirani mmoja akasema ngoja twende mahakamani tusikilize nini hali halisi. Kwa hiyo mimi kwa kiasi kikubwa nimehukumiwa na mahakama ya mtaani. Watu wote wanajua mimi nimemdhulumu yule bwana. Na hata alipokuwa na nafasi ya kupita nyumba kwa nyumba akiwatangazia kama jambazi, wameniona hivyo kama ni jambazi. Mtaani nimeonekana kama ni mtu hatari sana. Mpaka hata jumuiya yangu ambayo ilikuwa nasali hapa, walikuja na wenyewe wakati nilipovamiwa, wengine wakiwa na mapanga, wengine na mikuki,
Eh,
kuja kumshambulia mwanajumuiya mwenzao. Na hawa ni Wakristo wa Katoliki. Niliweza kumwambia baba paroko, huu si Ukatoliki, kwa sababu wale wangeweza kusaidia kwanza kupunguza makali ya lile shambulizi, lakini na wao walikuwa ni sehemu ya shambulizi. Kwa hiyo haya ni majanga ya maisha. Usishangae mtaa mzima ukakuona wewe ni mtu ajabu, kuona ni agresa, lakini nategemea na muda na yule ambaye unapambana naye anafanya vitendo gani. Kwa hiyo vitendo alivyonifanyia havikuwa sahihi.
Yao unaishi vipi na majirani mpaka dakika hii?
Majirani wamegawanyika. Kuna sehemu kubwa ambao wanaamini ilikuwa ni kitendo cha uonevu. Hata kuna wengine ambao walisema watajikusanya, wapige mawe, waje wachome moto nyumba ya kwangu kama kulipiza kisasi.
ya kwako.
Wale ambao tulipata muda na tulipata ushahidi tuliwapeleka kituoni. Na katika tu hali ya kawaida wakapewa onyo kwamba kauli za uchochezi, za uchonganishi na vitisho ni jinai. Nashukuru hao waliopelekwa walielewa na wakaomba msamaha. Lakini kuna wengine sasa wanaanza tu kujiuliza, hivi kweli mtu mwenye akili timamu anaweza kwenda tu kubomoa nyumba bila utaratibu? Kwa hiyo kuna wengine ambao sasa wanaanza kusema inawezekana hii iko kisheria, unaona, kwa sababu si rahisi tu kwenda kubomoa nyumba ya mtu. Na kama unavyoona, sie mimi ambaye nilishika nyundo nikabomoa, walikuja watu ambao wametumwa kihalali na mahakama na wakafuata taratibu zote pamoja na kutoa umeme na kutoa taarifa.
Mm.
Tena badala ya siku 14 walimwachia mwezi mzima ajiandae, ajipange, au kama alikuwa anaweza kutafuta stop order afanye hivyo. Hilo alikufanyika basi, kwa sababu na wao wana maelekezo ya kubomoa mpaka tarehe fulani na watoe ripoti, walifanya hivyo.
Mwenyekiti, uanze majina. Ehe.
Jina yangu naitwa Simoni Carlos Lisakeli, kitongoji cha Kiluvya.
Kitongoji cha
Eneo lililotokea tukio ni eneo la Bumbulu ndani ya kitongoji cha Kiluvya.
Mhm.
Masuala ya Maganga na huyo mzee Ng'ombe yalikuwa ya muda mrefu sana, kama ni miaka kama 10 sasa hivi, na walishapelekana mahakamani, anashinda huyu, huyu anakata rufaa, inashinda huyu, huyu anakata rufaa, anashinda huyu, mpaka imetokea siku ile kwamba yeye ameshinda. Huyu Maganga alikuja ofisini kwetu kutuambia ameshinda. Nilikuwa sipo, lakini ofisi yangu haikuweza kulipokea hilo, kwa maana kwenda kumpa msaada pale wa lolote kiserikali. Kwa maana wao wenyewe wamekubomoa, na hata ukiona hii karatasi walioleta hapa, wameleta leo ya ubomoaji, hamna sisi hapa tumeshiriki. Kwa maana hiyo ofisi yangu mimi hapa haikufurahi sana tukio, sio zuri kwa binadamu, kwa sababu wengine kwa maliziano na nini, mambo yengine mazuri. Na ukiangalia mzee mwenyewe yule maskini kaparalyze, kwa sababu kachukuliwa na watoto wake kuhifadhiwa tu wapi huko Ilala. Kwa maana tukio hilo kwetu ni tukio kubwa, sio dogo, kwa sababu ni tukio linamhusu binadamu, na sisi hapa tumepata uongozi kwa ajili ya binadamu kuwaongoza. Sasa binadamu akitokea kupata matatizo, wote tunakuwa kama ni letu tu.
Lakini pia kuna tetesi kwamba kwenye yale makaburi kuna kipindi kinyesi kilikuwa kinatupwa. Hizo taarifa zilikufikia?
Makaburi
Yes, kuna makaburi ya familia pale kwa Maganga. Ehe.
Hoja yale makaburi yale vile yamejengwa kutokana na matatizo haya migogoro.
Mhm.
Kwa sababu pale alikujenga yale makaburi yule Maganga, yule mzee ndio alikuwa choo chake pale.
Ndio kilikuwa choo.
Choo Maganga akakibomoa ndio akajenga ile fence.
Ehe. Mhm.
Ndio akamzika mama yake, ambayo mama ndio anadaiwa kwamba alimpa kiwanja yule mzee Ng'ombe. Sasa kwamba mimi mtu wa kawaida tu nikafikiria kwamba pale vivunja kile choo kuweka fence kwa ndio mwisho wake, lakini anadai tena mpaka kule kwenye nyumba. Sasa ndio imetokea matatizo ya ujenzi.
Labda mwenyekiti,
Sasa choo hiyo yule alivunjwa choo ikasema anatia hasira, akawa anakunya anatupia pale pale kama vile bado choo kinaendelea.
Eh, eh.
Unaona? Ndio kilichotokea hicho. Lakini baadaye nadhani aliacha.
Mhm.
labda una wito gani sasa kwa migogoro ya ardhi?
Mimi mtaa wangu bwana sina migogoro ya ardhi. Ndio hicho tu kimetokea kwa wale Maganga. Hapa watu wengi wana ardhi zao wanamiliki, mtu akitaka kununua ananunua kwa mtu mwenyewe.
Mhm.
Hatuna ile ardhi ya serikali.
Mhm.
Ardhi zote za serikali imekwisha hapo. Kwa maana hapa ardhi za hapa ni za watu wenyewe ambao walichukua kama vile Maganga pale. Kuna ni laki kubwa ile. Kwa maana hiyo la babake alimwachia ama alinunua zamani pakubwa, ndio ardhi zao. Kwa maana migogoro ya ardhi kwa kweli mimi mtaa wangu hakuna.
Hii tukio mara ngapi? Ni mara kwanza.
Hii tukio mimi kwangu mara kwa toka niingie madarakani. Na mimi niingia madarakani mwaka 2019.
Sasa ni msaada gani mnatoa kwa mzee Ng'ombe kuhusiana na kukaa nje kama serikali? Ni msaada gani labda?
Mimi kama kijiji tuliamua tukuchangisha wanakijiji kama vile mtu amefiwa. Unaona? Tukachangisha tukapata hela zetu kidogo tukampa ili zimsaidie. Na bahati nzuri familia yake ilikuja kumchukua, tulimshukuru zaidi kutusaidia.